Ni Che Malone Fondoh akiwa na Fabrice Ngoma kuelekea dabi yao ya kwanza ya Kariakoo. Tunafahamu wamejiunga na Simba kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Che Malone beki bora wa ligi kuu ya Kameruni, kama unavyomuona hapo, wengi ameenda kutengeneza ule ukuta wa Eriko ambao amekuwa akiusemea sana afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Che Malone Inonga Baka ameenda kutengeneza ile ukuta wa Eriko. Lakini unaona Jean Baleke naye yupo kwenye kikosi na mazoezi kama unavyoona hapo, mazoezi akiwa yanaendelea kwenye kikosi hiki cha Simba, morali iko juu sana kama unavyotizama. Lakini pia yule pembeni Ali Salim naye akiwa anapewa mawili matatu, baada ya kazi nzuri aliyoifanya katika mchezo wake mchezo wao wa mwisho dhidi ya Singida Fountain Gate uliochezwa pale Mkwakwani. Vumbi litawaka kesho kumtafuta nani bingwa wa ngao ya hisani ama ngao ya jamii. Kama unavyoona hiki ni kikosi ambacho kitakuwa na dhamana ya kuhakikisha kwamba Simba wanapata ushindi kwenye mchezo huo. Unamwona ni Che Malone Fondoh, moja defender bora sababu Fabrice Ngoma, lakini pia yupo na wachezaji wengine Sadio Kanouté Putini, na yupo moja kati ya madefender viungo bora wa kabaji Sadio Kanouté Putini, akiwa wanazungumza mawili matatu hapa. Ukimtizama Fabrice Ngoma ni mtu kwelikweli, yeye na Che Malone ni watu kwelikweli. Che Malone Fondoh rasta unaziona, ni mtu kwelikweli, yani kuna mtu alafu mtu kwelikweli. Che Malone anaonekana ni mtu kweli kweli, kama unavyomuona hapo. Huyu ni Fabrice Ngoma Wamba Ngoma, jezi namba 6 ambayo iliporwa airport, watu waliipitia. Fabrice Ngoma huyo mwamba kweli kweli, jezi yake namba 6 ambayo ilikuwa ni gumzo kubwa kwenye Young Africans pale, lakini watu wakampita naye wakamkwala Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye ameibiwa airport na Simba Sports Club, baada ya kuona ama kusikia kwamba anatakiwa kwenda kusaini kwa watani, wakaona haiwezekani mtani aipate silaha hii ya maangamizi. Walichoamua kukifanya ni kupitia Fabrice Ngoma. Lakini pembeni kabisa kama unatizama ni Onana, moja kati ya wachezaji bora kulikoli wenye vipaji vikubwa mno Onana, lakini sasa amekuwa bado hajaonyesha zile cheche zake kama vile watu wanavisubiria, lakini mpaka sasa ngoja unamuona mtazama hapo ni Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma, Jean Baleke, Omanga Jean Baleke huyo, Jean Baleke moja kati ya madefender bora kwelikweli, mashambuliaji bora kwelikweli Jean Baleke kama unavyomuona hapa. Lakini yule wa mwisho ni Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Ukisikia Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji, amepewa jina hilo baada ya kuwakanda Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu pale Benjamin Mkapa mabao 2-0. Kikosi kama ilivyokuwa ada, lazima dua na sala zianze kuelekea kwenye mazoezi. Mungu abariki mazoezi yawe mazuri na mema kweli kweli.